Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi aliyyi dhat, azimi sifat, samii simat, kabir shan, jalil alqadr, rafi'i dhikr, muta'i al-amr, jaliyi al-burhan, fakhim al-ismi, aziz al-ilmi, wasi'i al-hilmi, kathir al-ghufran, jamil al-thana'i, jazil al-ata'i, mujib ad-du'ai, amim al-ihsan, sari' al-hisab, alim al-adhab, shadid al-iqab, aziz sultan. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر، ألم نشرح لك صدرك ورفع الذكر ورفعنا لك ذكرك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi wapenzi wasikilizaji na watizamaji kwa ujumla, mushahiduna alkiram, sayyiduna wa sayyidat, ladies and gentlemen, nichukue fursa hii kusema hivi, leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 2025. Siku ya leo sawa bin sawia ni siku ya Jumatano, ambayo Jumatano ya leo ni siku ambayo kwamba usiku wake kuanzia magharibi inachukua position ya siku nyingine, siku ya Alhamis. Hii siku ya Alhamisi kuna jambo, wa khalaqa Allahu at-turbata yawma sabti. Hizi ayami al-usbu, hizi siku, kila siku moja Mungu kuna vitu aliumba ndani yake. Aliumba Jumatatu akaumba ardhi, Jumanne akaumba aqwataha, akaumba majabali, alafu baada ya hapo ya Jumapili ikaumbwa majabali, Jumatatu ikawa miti, siku ya Jumanne yaumu thulatha ikaumbwa mitihani mbalimbali, lakini Jumatano hii kuelekea Alhamis ikaumbwa nuru. Lakini hii siku ya Alhamisi ni siku ambayo milango ya mbingu inafunguliwa kwa sababu ya dua. Na katika yamil usbu, katika siku za juma, we have day 7 days in a week, tuna masiku 7 katika juma. Katika masiku haya 7, masiku mawili ni masiku ambayo milango ya mbingu inafunguliwa, kwa sababu milango ya mbingu dua zinajibiwa kwenda mbinguni, au milango ya mbingu kwa ajili ya kupokea maombi si kila saa kila saa, ila kuna nyakati tatu. Kuna yaumia, kuna usbuia na kuna sanawia. Kuna maombi ya kila siku yanapatikana time mbili, ghudhuwi wal asal, kabla ya alfajiri na baada al asr, pale dua zinapanda. Hiyo ni yaumia. Lakini pia katika juma, katika wiki kuna siku mbili, yaumul ithnain wa yaumul khamis. Siku ya Jumatatu basi milango inafunguliwa ya mbingu, na siku ya Alhamis. Hizi siku hizi wanasema usizichukulie simple. Ama katika mwaka ni kipindi cha mwezi wa Shaaban, mbingu huwa inafunguka sana. Sasa wenzenu tumechagua siku hizi tunapenda kufanya mkesha. Nawe leo tunakualika, leo tuna mkesha leo. Katika mkesha wetu hata simu nyingi hizi bila shaka watu wanauliza hiyo mikesha yenyewe.
Pengine wanauliza hiyo mikesha yenyewe. Sasa basi, leo sisi tuna dua adhim sana. Dua hii tutatumia vitabu vyote hivi. Samahani kidogo Sheikh Isa, pole kidogo. Vitabu vyote hapa kuna Adiyatul Mukhtara, kuna dua zilizochaguliwa, kuna dua mathur, dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi kaziomba. Kuna baadhi ya dua ambazo dua hizi fulani alipatwa na madeni alivyoziomba zikaondoka. Kuna maombi ya Rabbana mengi sana zaidi ya 20 humo. Kuna maombi zaidi ya Rabbana, yani almuradi zile dua ambazo ni dua muhimu zote zimewekwa. Mna dua karibia 1000 humo ndani yake. Lakini kuna kitabu cha Maslakul Karib pia kitatumika na vitabu vingine na misahafu, na tutafanya nyeradi nyingi, tasbihati mbalimbali hizi. Hizi zote hizi zitaandamana na dua hii, na ni dua ya ghafla. Shauri ya mambo yamekuwa mengi, tumeshindwa kutaarifiana kwa ghafla. Na kupitia hivi, kwa sababu dua ni hitajio la wengi na wengi tumekwama, simu zote hizi tukizifungua tumeandaa kwa ajili ya mawasiliano kwa ajili yenu. Pale dua inapokwenda live, basi simu hizi ndo zinatumika. Simu zenyewe hizi 2 4 6 6 8 10, na kila simu moja ina laini mbili na ziko WhatsApp kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya nyinyi kupata visomo vya sampuli kama hii. Na simu hizi bado zinaendelea, hizi zote ni kwa ajili ya mawasiliano, kwamba tumejipanga kuombea ulimwengu mzima maombi ya dua. Hizi zote hizi ni kwa ajili yenu. Hizi simu hizi tunapatikana mitandao yote ya Imo. Nchi kama za Dubai, Oman, WhatsApp ni mamnuu, inapita kwa shida, labda udownload VPN. Kwa hiyo Imo zinapatikana. Kwa nchi zilizokuwa huru WhatsApp kama UK, Manchester, wapi kote za WhatsApp zipo. Na mitandao Viber yote inapatikana. Kwa hiyo wale Insta pia zote zinapatikana. Na simu za kawaida pia zinapatikana. Mpaka simu za Kenya za Safaricom tunazo. Ukitizama katika online yetu zipo kwa ajili ya mawasiliano. Tumekufanyia tashili, tumekufanyia uwepesi ili zikifunguliwa hizi utumike. Zamani tulikuwa tuna masimu makubwa kama haya, bado yapo masimu kama hayo, na ndio maana tulitoa namba nyingi. Tumetoa namba hizi nyingi, ambapo katika namba hizi nyingi kwa ajili ya dua lazima tuombeane Mungu. Kuna namba A, hii karatasi A ina nambari 1 2 3 4. Hii namba zake hizo hapo, tumia utapata moja kati ya hizi simu zote hizi. Na kila simu ukiigusa Othman Michael, na kila simu inaruhusu kufanya muamala wowote. Halafu kuna karatasi B, kuna karatasi B nayo ina namba 4 vile vile. Kuna karatasi C, namba pia zimeenea. Zizumu vizuri, zichukue ili upate faida, usikose dua. Kuna karatasi D kwanza ndio C nafikiri. Hii hapa nyingine. Hizi namba za hapa kwa haraka haraka zipo 20, lakini ziko nyingine. Leo tutamsabihi Allah salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ile sala ya mtume yenye kufungua. Kwanza tutafanya istighfari zote. Hudhuri ya watu walokuwepo, hii eneo mnaoliona watu watajaa. Tutaanza dua maalumu, salatul haja itaanzia magharibi, ambao swala hii itatumia alalaqali, itatumia juzuu 2 au ni msaafu. Itasoma suratu Bakara pengine yote. Sala hii ya maombi, salatul haja, huwa tunapenda kuita sala ya majini, kwa sababu swala hii Itaanza pale magharibi pale. Ikianza pale magharibi pale itasomwa, kwa sababu nyumba inaosomwa Suratu Baqara jini mbaya na muovu haingii. Hilo la kwanza. Lakini pia sala automatical huwa inamdhalilisha sana shetani. Kwa hiyo watu wote walioathirika na majini majini na hasadi watasimama kwenye sala kama ile. Wakisimama kwenye sala kama ile, itasaliwa rakaa mbili, kila rakaa juzuu na robo au juzuu na nusu. Sala hii itaanza magharibi, itamalizika saa 2 na madakika. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza, na ni kila Jumatatu na kila ni kila usiku wa Jumapili na kila usiku wa Jumatano kama leo itaanza amma karibu hivi sasa, baada hini itaanza hii dua kama hii. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili, baada ya kumaliza sala kama ile, na tukishamaliza, mwenye kutapika uchawi katapika, mwenye kupandisha, na ustadhi atakayekuwepo kwenye kisomo hicho, kiraa chake kinakuwa na power, kinakuwa kikubwa. Unaona maspika yote haya, atakuonesheni kameramani baadaye, zimefungwa spika hizi zitanguruma zote. Qur'ani safi ilonyoka, makharij alhuruf, Qur'ani ambayo haina zalla, imenyoka. Na Qur'ani ikisomwa vizuri mnajua habari zake, afu ni kisomo muathar, kama atatumia sika, nahwandi, bayati, tutaangalia ile sauti ambayo inaweza kuliwaza hadhira. Sasa unaonaje wewe uko ndani ya sala unasali, mfano nawaitu salli sunnati lhaja rakayatain lillahi taala ma'muman lillahi, Allahu akbar, kwamba nimetiania kusali sala ya haja, alafu haja yako kupitia sala hii na kisomo hicho, ya Rabbi, kama jini wangu ipo kichwani na kuomba umrarue rarue, kwanza mpe hidayah, kama si wa kuongoka msambaratishe. Uko hapa tu, alafu unasikia Qur'ani inasomwa, yani unasikia pale pale ndani ya sala kizunguzungu. Sala moja kubwa sana hii. Hii tumeipata kuigundua, alhamdulillah, iktashafna, tumefanya uvumbuzi, na hii ni kinga, bali ni clear ya kila kitu katika mwili. Hilo la kwanza. La pili, tunalala saa 7 kamili usiku, sote tunasimama. Sasa hii ya usiku mara nyingi lazima niingie mwenyewe hapa. Tutafanya adhkari nyingi, kama tu ni hudhuri yetu ni watumia, kama tumehudhuria watumia, bimaana kila mmoja atafanya istighfari hii, astaghfirullahi alazim wa atubu ilaika, au acha hiyo, tutafanya hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni power. Atakaisoma mara 100 siku nzima anakingwa na shetani ya mgusi, na akimgusa shetani hana maisha. Sasa hii kila mmoja ataisoma mara 100. Ikiwa tuko watu 100 itakuwa 100 mara 100 ngapi? Hebu nisaidieni hesabu. Kwa hiyo hiyo istighfari moja tu itafanywa mara 1000. Tunakuja nyingine, kalmatain khafifatain ala lisan habibatan ila arrahman thaqilatan ala almizan, maneno mawili mazito katika mzani, anayapenda Allah, mepesi kutamka. Atakayasoma mara 100 hufutiwa madhambi, anakuwa kipenzi cha Allah. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kama tumekusanyika watu 100, kila mmoja ataisoma mara 100. Kwa hiyo tutaisoma hii peke yake mara 1000. Alafu ni usiku, sio mchana. Si unajua mambo ya usiku, tudhaafu ajruhu tatadhaafu alkhairat. Usiku kuna extra, kuna overtime kutoka kwa Allah subhanahu. Alafu siku yenyewe ni siku gani? Unaona watu namna kama hiyo. Alafu inategemea siku yenyewe ni siku gani. Sheikh Marcela hilo. Lakini pia sawa bin sawia, tutafanya istighfari za aina 10 na kila istighfari moja mara 100 100. Lakini mwisho tutakuja kuisoma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ambayo sala ya Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Tutasoma salatu Ibrahimia mara 100, ambayo kwa idadi yetu tutakuwa tumemsalia Mtume Maanake hiyo Ibrahimia itakuwa mara 100, kwa wote tutakuwa ni mara 1000. Tutasoma salatu nurania, tutasoma sala zote za Mtume, salatu naria, zote sala za Mtume. Alhasiri, kila mtu mmoja atafanya sala 1440, ambayo 1440 ukifanyia quotation yake kwa siku unachukua 60 mara 24 unapata 1440. Ina maana tutakuwa sawa sawa siku nzima tumemsalia Mtume rehma na amani juu lake mara 60 kila lisali moja. Sasa sikiliza sasa, 1440 mara 100 inakuwa ngapi? Inakuwa 14,000, si ndio hivyo? Inakuwa 144,000. Mmenielewa vizuri? Kwa hudhuri ya watu usiku wa leo, sawa, kama tutapata watu 100 tutakuwa tumefanya sala za Mtume sallallahu alaihi wa msalieni Mtume, tutakuwa tumefanya idadi 100,000 sawa na 44,000. Hebu niambieni jamani, ikiwa sala ya Mtume ukifanya mara moja unahesabika 10 unarudishiwa. Ikiwa sala ya Mtume ukifanya mara 1000 unafungukiwa maisha. Niambieni, Mtume yuwasema yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mungu uko pamoja na wengi. Sisi tunasali sala hii tunakusudia mwenye maradhi apone, tunakusudia mwenye ndoa yenye matatizo isimame, tunakusudia asokuwa na mtoto apate mtoto, tunakusudia kutoka juani kukaa kivulini, ufukara, umaskini, shida, madeni kuyakimbia, tupate raha, tuwe na usafiri, tuwe na nyumba, tuwe na maisha ya furaha. Tunamkusanyikia sote, alafu tunaambiwa yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mungu uko pamoja na wengi. Tumekusanyika kwa pamoja tukafanya usiku sala za Mtume 144,000. Kweli kama ndio hivyo, kwa idadi hiyo tusiitikiwe, tunasubiri nini? Idadi kubwa. Halafu sasa usiku huo tutasali tena. Kuswali kwetu itakuwa juzu moja au juzu mbili. Piga rakaa 8 za tahajjudi, salatu tasbihati, kisha witri, kisha salatul haja. Ile sala ya haja tutaisoma ule wakati ambao ni mwisho wa usiku, theluthi ya mwisho, pale ambapo Allah sando kashuka na anatangaza, wako wapi wenye shida zao niwasaidie, wako wapi maskini niwatajirishe. Muda kama ule unatukuta Allah anatangaza, sisi tupo kwenye sijida, na kiasi ambacho Allah anakuwa karibu na mja akiwa kwenye sijida, kipindi kile panashuka mchozi si wa kawaida, tunamlilia Allah pale, zinapigwa dua kwenye sijida, watu wanaitikia, wanalia kweli kweli usiku ule, tunamlilia Allah. Sidhani kama kuna kirusi cha jini au uchawi utaondoka nacho sehemu kama hiyo. Sidhani kwamba utaondoka na shida zako na madeni yako kwa sura kama hiyo. Inakuwaje? Hatujamaliza. Tukishamaliza asubuhi tunaamka na saumu yetu, tumefunga, tunasindikiza kiamu chetu na saumu. Ijumaa tunakusanya mashehe, tunakusanya watu wa juhudi, tunakusanya vipofu, mayatima. Tena baadhi ya mayatima ambao Allah amewapa maradhi pia ya kisasa, maskini hata hawajaona jua vizuri la dunia. Lakini pia tunakusanya walemavu. Kisha baada ya pale Ijumaa tunafanya kichinjo, tunamchinjia Allah mnyama. Alafu mnyama kama yule tunanunua chakula, tunapika, tunaenda zetu kuswali ibada tukufu ya Ijumaa. Tukishamaliza khutba tunakuja tunakusanyika, tunakurudishana kwenye maksudio. Baada ya kurudishana kwenye maksudio tena, baada ya hapo tunakaa tunakula kwa pamoja, tutakunywa juisi na watu mbalimbali wanaondoka na furaha. Lakini lengo letu ni mkesha wetu wa jana au wa juzi, Allah tufanyie kadha kadha. Lakini lengo letu, kuna ndugu yetu yuko mbali, naye alituomba dua, na wewe Allah mfanyie kadha wa kadha. Kwa hiyo tunakualikeni, tunaomba kila mmoja atume majina yake yote mpaka familia yake mpaka ukoo wake. Kama ukoo una hasadi, tutumie tufanye dua. Sawa eh? Hii dua ni sababu, lakini pia utumie na sababu zingine. Mara nyingine pia usikose kutumia sababu eh?
Mafuta kama haya ambayo vitu vya dua dua vingi kama mafuta kama haya, ukishafanya dua zako pia huwe unapaka paka kidogo kuondosha mikosi, kwa sababu yamesomewa haya, yamesomewa maneno yake Allah matukufu. Acha kuwa mafuta yalochanganywa, hata angekuwa maji tu, midamu yamesomewa, kuna baraka ndani yake. Mkristo anatumia, Muislamu anatumia, mpagani anatumia ili kumsaidia. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, tumeona tusirefushe maneno, tukualikeni kuweni pamoja na sisi kwenye dua, lakini na huduma zote zinazohusiana na dua, visomo vya kila sampuli, njoeni mjoeni pamoja na sisi. Baada ya kuyasema hayo, muda wetu wa dua ushafika. Wajazakumullahu khair. Leo tarehe 13 mwezi wa 8 25, dua inafanyika. Kama uko mbali huwezi fika, tuma majina yako. Lakini pia kama ulitaka kushiriki, tuwasiliane insha Allah Jumapili ijayo. Wewe kila ikifika Jumapili na Jumatano, anza kuapply dua pamoja na sisi, ama visomo vya kuondosha ondosha vizuka majini. Hivi ni kila siku. Hapa kwetu hakuna siku special ya dua, kila siku ni siku sisi ya kumwomba Allah. Baada ya hayo nasema bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Ya Rabbi, natia nia.